Deputy President Kithure Kindiki has revealed that efforts are underway to persuade Wiper Party leader Kalonzo Musyoka to join the government.
Tuwezi kubali ale ndugu yetu anaenda kuungana na watu wengine wakora, wanafundisha yeye mambo ambaye siyo yake. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa.
Speaking during a meeting with grassroots leaders from Kitui County, Kindiki noted that the government is keen to work closely with Kalonzo, emphasizing that discussions are ongoing to bring him on board for the sake of the national unity and development.
Mimi bado najaribu namna hii namna hii. Bado hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I have not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa, tusonge.
Despite Kalonzo's instance that he remains firm in the opposition and is focused on challenging the current administration in the 2027 elections, Kindiki criticized the opposition, claiming that their agenda is largely based on promoting ethnic divisions rather than offering constructive solutions.
Siasa ya upumbavu ya kuleta migawanyiko baina ya wananchi, siasa ya kishetani ya kuhubiri ukabila na chuki na migawanyiko. Sisi tumesema hiyo siasa haina nafasi katika Kenya yetu tena.
Meanwhile, in Kakamega County's Malava constituency, senior government officials led a campaign in support of the UDA party candidate during
Tunaenda kura kupata uongozi wa kufanya maendeleo. Upinzani hakuna pesa, upinzani hakuna mamlaka, upinzani hakuna uwezo wa kutenda chochote. Ni kulalamika, ni kulialia.
Sasa kwanza, kabla hujaingia United Opposition, unajua unaingia kwa upinzani. Ne onyala kupa unapatia mtu kura aende upinzani, alafu arere umwanda, anaweza leta.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.